Kanisa, mtu analia na mafuta ni mtu wa kuheshimika, si mtu wa kumuonesha madharau. Praise the name of God.
Amen.
Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Tambua huyu ni kuhani. Sistahili kuweka kikwazo na mtumishi. Kama tumekosana na tapokuwa nitafute kosa liko wapi, maneno yaishi. Kwa sababu jinsi unavyotembea na yale maneno baadaye, ijapokuwa kwa sasa yatakutesa, lakini anaweza kukutesa kwa miaka inayokuja na ikatesa hata watoto wako, badala wawe na faida wakawa na hasara kwa maisha yako. Am I talking to somebody?
Yes, sir.
Unaona Sauli ako na Samueli, ameambiwa nenda uwe zile ng'ombe uzimalize zote, alafu uje tuendelee na kazi ya Mungu. Yeye badala aende kuziua, alienda kuziuza, akaua zile zilikonda na zile zilizonona akazihifadhi, akaziuza, akaweka pesa mfukoni. Aliporudi kwa Samueli akaambiwa, wewe kwa sababu haukutii, ufalme wako na utumishi wako umeraruliwa, kwa sababu hakurecognize ya kwamba this is the man of God. Huyu si mtu wa kawaida. Kwa sababu ya hivyo, imagine sasa, hebu angalia kizazi cha Sauli chote kiliingia kwa shida kwa sababu ya kutoweza kumtambua Samueli. Eh? Aliuliwa kwa vita vibaya. Praise the name of God. Hebu jaribu kuanzia sasa kurecognize your pastor. Amen. Ukimwona jua huyu ni mtumishi wa Mungu. Si ukimwona tayari ushaanza kubadilisha midomo, kuigeuza na macho, ama ukimwona unaanza kubounce, kwa sababu kuna shilingi 10 mfukoni. Hizo 10 zinaweza kuisha kwa sababu ya mpaka mafuta. Am I talking to somebody?
Yes.
Am I talking to somebody?
Yes.
Ninabariki mtu mahali.
Yes, sir.
Recognize your pastor from today. Ukimwona mahali njiani, kuna watu wengine hata wakiona pastor wao amepita hawezi kuambia jirani zake, "Ah, my pastor." Akimwona mwanzo ndio anageuka asimuone. Kumbe pastor alimuona kitambo. Let me tell you, hao mapasta walipewa hekima na Mungu. Anaweza jifanya hakukuona lakini alikuona. Amen. Alikuona kwa sababu ya vile umemlenga na akakulenga. Kwa sababu anastahili kufuata baba si mtoto. Si mtoto afuate baba. Si baba afuate mtoto. Ni mtoto afuate. Kwa hivyo mimi niketi hapa nikwambie niinuke niletee mtoto wangu kitu. Ni mtoto ainuke aje achukue kwa baba. Amen. Kwa sababu huku nitambua, umeniona ni kama sifai, ukageuka na mimi nikakuona kweli. Nikasema, oh my God, yule mtoto wangu kweli smasha. Yule ni Linet kweli. Amevaa hipster. Oh my God. Kwa sababu amevaa hipster ndio maana geuka. Kuna watu hawezi kuelezea watu majirani, huyu ni pasta wake. Hata akifika pale kibandani kuna watu pale, marafiki zake, anahudumia pasta yake kama customer wengine. Eh? Haya. Niambie, unataka nini? Tomato na nini na nini na nini? Bala mwanzo pastor wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu, karibu, karibu. My pastor. Huyu ni pastor wangu, ni babangu wa kiroho. Pastor, ulikuwa unataka nikusaidia aje? Ukifanya hivyo hata Mungu akiwa mbinguni anafurahia. Kwa sababu vile unavyofanya si kwa pastor huyu, ni kwa Mungu wako wa duniani. Amen. So ukifanya hivyo naye Mungu anafurahia akiwa mbinguni, anasema kweli huyu hata kama niko pale duniani bado ananitambua. Kumaanisha hata akikuja mbinguni bado atanitambua. Praise the name of God.
Amen.
Recognize your pastor. Tumesoma scripture. Wathesalonike wa kwanza.
Na masaa yanaenda haraka. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 12. Wacha nisome tu hiyo ya mwisho then tumalize. Sitaki kuvunja sheria. Inasema hivi: lakini ndugu, unataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia enyi katika Bwana na kuwaonyeni. Lakini ndugu, tunatakikana tuwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Paulo anawaambia watu wa Thesalonike, mnatakikana muweze kuwatambua wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Watambueni. Yule pasta anayefunga analia kwa ajili yako, mtambue, kwa sababu amekuwa akiachilia injili ya kukuonya, ya kukuweka kwa njia za sawa. Mtambue. Na ijulikane kama Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Atajulikanaje huyo Mungu? Atajulikana kupitia wale wanaowaongoza. Mkiweza kuwatambua wale wanaowaongoza na kuwaonya, hata Mungu akiwa mbinguni anakutambua. It is better from today. Anza kurecognize your pastor. Ukiona jua huyu si mshirika, huyu ni pastor. This is anointed one. Huyu ni Pastor David. Huyu ni Pastor Eliza, hata kama mlizaliwa pamoja. Amen. Hata David kama walizaliwa pamoja, they have. Ona mimi kwetu nikiingia hivi wananiitanga bishop. Praise the name of God. Nikiingia kwetu mimi wokovu wangu si wa town. Hata nyumbani najulikana. Nikifika tu hivyo nasemanga huyu ni pastor, na nikiingia wanaitananga wote pale family ili tuombe ndio nimefika, kwa sababu wamenitambua. Amen. Usitake tu julikane hapa, julikana mpaka nyumbani wakutambue. Na wewe kama unataka kutambulikana ni usimame kisawasawa kama pastor. Eh? Jina la Bwana liinuliwe. Na kuomba kuanzia leo, ukifanya hivyo, oh my God, ukifanya hivyo, naongea nikiwa kwa madhabahu, ukifanya hivyo kuanzia sasa, kutambua pasta wako kuanzia sasa, kumjua, kumrecognize, humuoneshi madharau, unampokea hata kwako nyumbani. Akifika aumpikii matembele, aumpikii mchicha, nini, mchunga, yaani umemrecognize. This is a man of God. This is a woman of God. Kimbia pale kwa banda la kuku, kata kuku moja. Si hasara kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Ama peana pale, hata kama hauna, tumana, mwambie njoo, njoo tuonane hapa hivi. Unajua pale tunakopanga nyama, mwambie kupatie kilo 1. Ale mpaka ashindwe. Na mimi nataka kukwambia kitoka hapo nyumba yako imebadilika. Recognize your pastor. Asifike kwako mpatie trungi, mpatie strong tea. Na asifike kwako muuliza pastor utakula, wewe ni mchoyo. Na watu wako hivi. Akiingia na muuliza, oh pastor, karibu sana. Utakula? Kwa sababu sisi tulikuwa tupiki lakini sisi kama utakula. Huyo mtu hajajua kutambua pasta wake. Amen. Hajajua dhamana ya huyo pasta. Akija pale kwako usimchukue kuwa huyu mtu wa kawaida. Let me tell you. Usimchukulie kuwa huyu mtu wa kawaida. Huyu ni ndugu yangu, tumezaliwa pamoja.
Huyu ni dadangu, tumezaliwa pamoja tu. Ah, ah. Jua alitoka pale akaingia kwa anointing. Sasa huyu si yule Wachira ndugu yako.